Hapa wakati tuko serious, jambo la kizalendo hili. Kwa hiyo kuwa serious kaka.
Wazalendo wanatakiwa wazalendo wanatakiwa wacheke.
Hamna duniani uzalendo unapatikana wa kuiga. Watu wakawa serious, tetea nchi, nchi inatetea nchi kwa kucheka cheka. Ulikuwa ukaze. Tulia sasa.
Tunazungumzia muda wa ukombozi ushapita, hatuna vita tena sasa hivi, ni muda wa furaha.
Na vita ya kwenda AFCON.
Hiyo sio vita, hiyo ni burudani.
Nini hiyo? Sasa burudani utaenda. Utakuwa ukaze.
Kwenda
Yameshazungumzwa mengi hapa kwenye upande wa hamasa, lakini pia yamezungumzwa mengi kwenye upande wa viingilio, na mimi nitachagua maeneo mawili ya kuzungumzia katika hili jambo kubwa la kitaifa ambalo tunalielekea. Jambo la kwanza ni mchezo wenyewe. Guys, tunazungumzia makundi ya kufuzu kwenda AFCON Morocco 2025. Kwenye makundi zinakuwa timu nne zinazo qualify kwenye hilo kundi ni timu mbili, ya kwanza na ya pili. Kundi letu lina DR Congo, lina Guinea, lina Ethiopia, tuko sisi Tanzania.
Ambao ndo favorite.
Timu zote hizi tatu, zote tatu hizi, zote bila kupepesa pepesa macho, zote tunazimudu, zote tatu. Sisi tumecheza AFCON kule Ivory Coast, tulipewa kundi moja na Congo, tukatishana hapa, tukatishana, bungi zilipigwa pale 90 minutes bila bila. Na ile mechi nafikiri kwa sababu tu ya Utanzania wetu hatukwenda deep kwenye kuangalia takwimu. Limbo. Ile mechi sisi tulidominate ule mpira. Possession tulikuwa tuko juu kuliko Kongo. Fuatilieni mtaona. Tulipiga pasi nyingi sahihi kuliko Kongo kwenye ile mechi. Fuatilieni. Maana yake huyo Kongo ambaye ndio anaweza kuonekana favorite kwenye hili kundi, sisi tunamudu vizuri tu. Hiyo ni fact. Tunamudu vizuri huyu Kongo kwenye hili kundi. Hasa hili kundi ukiliangalia vizuri, based na zile renki za CAF zilivyo, huyu Ethiopia pengine ndio watu wote wanampigia hesabu sita. Pengine Kongo naye akikaa anafikiria sita, Guinea naye anakaa anafikiria sita, na sisi lazima tuwe na mentality kubwa, tufikirie sita hapo kwa Ethiopia. Sio jambo la kuwa na wasiwasi kulizungumza. Tunayo timu nzuri kweli kweli kuliko wao. Sasa safari hii tunaye mwalimu anayejua vizuri wachezaji wetu kuliko mwalimu yoyote ule kwenye haya makundi.